Nimefanya kazi na Mheshimiwa Samuel John Sitta, mzee wa kasi na viwango, standard and speed. Nimefanya kazi na Mama Anna Sembamba Makinda, spika wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Nimefanya kazi na Jobu Justino Ndugai. Wote hawa sijawahi kuwakosea zaidi ya kunipongeza kwa kazi nzuri ya uwakilishi wa wananchi ambao nimekuwa nikiifanya katika muda wote. Katika muda wote. Na kwamba katika kuisimamia serikali kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nichukue kuwapongeza sana na Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu huko aliko kwa kazi nzuri aliyowatendea Watanzania. Akina mama Anna Makinda, mnajua alivyokuwa akilisimamia bunge. Hata likitokea kosa moja tu kwa kipindi cha escrow, lilikuwa kosa moja tu la escrow kwenye kitabu cha CAG, kosa moja tu la escrow, lakini iliitishwa kamati, iliundwa kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia na hilo kosa. Na kila kitu, uhalifu wote na ufisadi wote na wizi wote uliokuwemo kwenye escrow, kosa moja kwenye kitabu kizima cha CAG mwaka ule. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya escrow tuliolishauri bunge hatua gani ya kuchukua juu ya ule wizi uliokuwa umefanyika. Sasa mnakumbuka mambo ya Richmond yalivyosimamiwa na kina mzee Samuel Sitta. Walihakikisha rasilimali za nchi, walihakikisha fedha za umma, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali ya kuzichezea. Kuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali cha kuchezea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hawa mzee Samuel Sitta ametangulia mbele ya haki, lakini naendelea kusema Mungu amrehemu kwa kazi nzuri sana ambayo aliifanya ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba, na wengine hao niliowataja, ya kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinalindwa kikamilifu, lakini na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri na zinalindwa. Nimetumikia kamati mbalimbali za bunge, zaidi ya kamati 7 toka niwe mbunge. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji na biashara, mjumbe wa kamati ya hesabu na mashirika ya umma, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, na nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, nimekuwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, nimekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, ambako kote nilivikwa nishani. Pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika kwa miaka 5 mfululizo, ambapo pia nimetumikia kamati ya fedha katika bunge hilo. Pia nimekaimu nafasi mbalimbali katika kamati hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nimekaimu kama makamu mwenyekiti, nimekaimu kama lapota katika kamati hiyo. Nimeshiriki vikao vingi vya kimataifa na kupata uzoefu mkubwa na weledi mkubwa wa uendeshaji wa mabunge sehemu mbalimbali. Kutokana na uzoefu huo, nitaendelea kuwa mtiifu wa bunge, kanuni za bunge kwa spika, ili kuhakikisha kwamba uzoefu nilioupata unakuwa na tija kwa taifa letu na pia kwa umma. Upendeleo wa adhabu. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa ndani ya bunge ambayo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge, lakini wamekuwa hawapelekwi kamati ya maadili wala kufukuzwa bungeni. Hali hii inaweza kuleta hisia ya upendeleo kwamba wanaopelekwa, wanaochukuliwa hatua ni wale ambao hawana mamlaka ya uwaziri, uongozi wa bunge, hawana godfather na wametoka familia maskini. Mfano, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwahi kuliambia bunge kuwa lifanye shughuli ya uganga wa kienyeji, mambo ya uchumi aachiwe yeye daktari wa uchumi. Lakini badala ya muhusika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni, kwa kulidharau bunge, badala yake spika aliamua kuelekeza maneno hayo yaondolewe kwenye Hansard ya bunge. Mbunge anasema mbunge, waziri ni mbunge, amesimama ndani ya bunge, amekashifu bunge lifanye kazi ya uganga, huku akijua kwamba kazi ya wabunge sio uganga, kazi ya ubunge ni uwakilishi wa wananchi, na amesema ndani ya bunge na